The show. Are you ready? Are you ready, guys? Are you ready? Okay, makofi mengi, makofi, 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 makofi kweli. Kwa WABISABI. Yeah. G. Achichichida. Yeah. Joe, Joe Master. Yeah, WABISABI.
MC umechangamka. Jamani, mambo vipi jamani? Tunawashukuru wote jamani, jipigeni makofi kwamba mmechukua muda wenu kuja kumsupport hiki kipaji cha Morogoro anaitwa Trice. Ujue yeah, watu wanapofanya vitu hivi, kwa sababu huyu kama binti labda tuseme angeamua labda angekuwa daktari, lakini akaamua afanye vituko. Lakini anyway, tupo hapa, so you are about to experience some comedy. Msiwe serious sana, tupo hapa kwa ajili ya kufanya vituko. Kawaida basi kabla ya kuondoka unaambiweje? Funga mkanda. Lakini dereva leo nakwambiaje? Kwa wadada wale mliovaa na tumbo mkayafunga matumbo yenu, liache lirukeruke, lipo uhuru hata kama umelipiwa kiingilio. Mpenzi wake akikuuliza, "Oh, nilifikiri una flat tummy." Mwambie huwa anakula and I don't give a shit. Mwelekeze vizuri, lakini jibu vizuri kistaarabu. Kwa sababu huwezi ukajua, anaweza akachukua akachukia akakuacha, na kuachwa ni kubaya jamani. Kwa hiyo jitahidi zaidi, kwa sababu kuachwa ni kubaya. Lakini mimi huwa nashauri siku zote, ukiachwa fanya siri, kwa sababu ukiona wewe umeachwa alafu kataka kila mtu ajue, hao watu wanakugeuza kuwa mtumwa wako. Hakuna chochote utakachofanya, watakuwa wanahusianisha na wewe na kuachwa. Kwa mfano unasema unaweza ukafanya nini? Unaweza ukawa umeachwa lakini unakula sana. Watu wanawaambia mwangalie huyo. Anaogopa kufa, anakula hivyo kwa sababu ameachwa. Unasema basi sawa, unapunguza kula. Unakula tu tonge mbili unaacha. Anakuambia si unamuona uchungu wa mapenzi. Hana hamu. Chochote utakachofanya, ndio maana nasema ukiachwa fanya siri, usiwatangazie watu. Yaani chochote. Wewe hapo fanya tu chochote. Angalia hata saa. Anajikumbusha muda wake alioachwa. Hakuna chochote utakachofanya, labda kwa sababu siku hizi tuna fly, unaachwa, lakini kuna sehemu zingine unaweza ukajipozea machungu. Tuna vitu kama comedy, tuna clubs, tuna bar, unaweza ukanywa pombe. Lakini ukiachwa watu wanajua umeachwa, lazima watahusianisha. Unakunywa pombe unaona anapoteza mawazo, kaachwa kubaya. Hamna kitu ambacho kitakuwa ni afadhali. Labda umeamua sasa ukajitenga, ukae kimya, upo sehemu peke yako. Nakwambia si unamuona amejitenga, hataki kabisa ushirikiano na watu. Anajua binadamu wabaya wamemwacha. Hutapata afadhali yeyote. Tuseme kama hapa upo hapa unasikiliza comedy unacheka, kuna mtu hapa anajua wewe umeachwa. Ukicheka tu anakwambia usione anajichekesha pale, ameachwa. Basi sawa, sasa watu wanachekesha, wewe hapa uvipati vichekesho vyao, yani hucheki. Nakwambia ana uchungu, hawezi kucheka. Yani wewe chekesho utakavyochekesha huyo hacheki. Ameachwa. Huna afadhali, yani huwezi kufanya chochote. Unaweza upo kwenye sherehe, unaenda unatuza, anakuambia usimuone huyo anatuza hivyo, hapa anatoa machungu yake, ameachwa. Hela yake angeonga, lakini ameona ameachwa. Huwezi kuwa na nafuu yoyote kama watu wakishajua kwamba una mapungufu fulani kama ya kuachwa. Labda umeamua bwana, sasa hivi mimi najizila, najiachia, nafanya kazi zangu mchafu mchafu. Nakwambia huyo usimuone mchafu mchafu amejizila hivyo, ameachwa. Haya basi ukaamua utoke chicha, umependeza, watu wakuone. Anakuambia nataka avutie vutie wengine, si ameachwa? Usione anapiga makofi hivyo, ameachwa. Anajifunika na kofia asionekane na watu, ameachwa. Wanakuambia una afadhali. Unaweza ukawa upo busy, yani usijione kwa sababu labda kameramani upo busy na kazi zako. Unamwona yupo focus anarekodi asipoteze. Hamna, ameachwa. Jamani, tunawashukuruni sana na tunashukuru kwamba mnaunga mkono vipaji. Kama dada yetu leo tumekuja hapa, jipigeni makofi na nawashukuru sana.
Yeah.
Hola, Spider, Black Jeans.